Tunamshukuru Mungu. Sasa tunajua kabisa ya kwamba huu ni mwezi wa saba. Sasa mwezi wa saba Mungu ametujalia kabisa na kutuwezesha kuweza kufikia mwezi wa saba. Ninaamini ya kwamba tulipoanza Januari kila mmoja alikuwa na malengo yake. Alikuwa na malengo yake tulipoanza Januari. Kwa hiyo ni vizuri uanze kufanya tathmini ndani ya huu mwaka 2023. Fanya tathmini ya kwamba huu ni mwezi wa saba, huu ni mwezi wa saba. Sasa kwa sababu ni mwezi wa saba, lazima uangalie, je, malengo yako uliyafikia kwa kiasi gani? Sawa, malengo yako umeyafikia kwa kiasi gani? Kwa sababu kama usipojua unakotoka na unakoenda, manake hauwezi kuongeza juhudi au kuongeza bidii. Watu wengi wanaenda kwa sababu wanaishi, lakini hatuishi ili tuende bila kuwa na malengo. Ukiangalia hata kwa upande wa wanyama, kuna wanyama ambao ni maarufu sana katika mbuga zetu za wanyama. Hawa wanyama huwa wanatokea upande wa Kenya, wakishaona hakuna maji wanatoka kule Kenya wanakimbilia huku Tanzania kwenye upande wa mbuga zetu. Sasa kama wanyama wanaweza wakawa na malengo, hawakubali kufia eneo moja eti kwa sababu wapo. Ndio maana unaona watalii wengi wanakuja kushangaa hilo tukio ambalo wanyama ambao hawana akili wanajua kabisa sasa huku Kenya maji hayapo, chakula kimekaushwa, manake yale manyasi yamekaushwa na jua. Kwao wanaamua kumove kuja upande wa pili ambao ni Tanzania, kwenye nyasi nzuri, kwenye maji mengi, kwa sababu najua mbuga zetu za wanyama za Tanzania Mungu amejalia kuna mito mingi ambayo inakaa muda mrefu sana, na maji huwa yanakutana na msimu wa mvua. Unaona tofauti kidogo na wenzetu. Sa kama wanyama wasiokuwa na akili wana malengo, hawakubali kufia eneo moja. Wewe ni nani ambaye ni mwanadamu? Mungu amekuumba kwa mfano wake. Wewe ni wa thamani sana. Yaani wewe ni wa thamani sana. Lazima uwe ni mtu ambaye una malengo. Usipokuwa na malengo, maana yake utakuwa ni mtu ambaye unafanya kitu chochote ambacho kinakuja mbele yako. Sababu mtu mwenye malengo ajui anakotoka na ajui ya kwamba anatakiwa kuelekea wapi. Kwa hiyo nilikuwa nakushauri katika huu mwezi wa saba ya kwamba fanya tathmini ya malengo yako. Fanya tathmini ya malengo yako. Kuna watu wengine hawataki kufanya tathmini ya malengo, yani ni kama wanaogopa kwa sababu mtu mwenye malengo huwa lazima aanze. Unaanza na ile hatua ya kwanza, alafu pia unafuata ile hatua ya pili. Usikae tu unasema mimi nina malengo lakini haujaanza hatua ya kwanza. Kama hujaanza hatua ya kwanza, ina maana ya kwamba hakuna chochote ambacho utaona kikitimia katika maisha yako. Kuna ndege wadogo sana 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 sana. Hawa ndege huwa wanajenga kwenye makazi Ya sehemu ambazo kuna nyumba. Ndege wadogo wanajenga nyumba zao au viota vyao kwenye makazi ya binadamu, yaani mahali ambapo sisi wanadamu yani mahali ambapo sisi wanadamu tumejenga, na wao ndipo wanapokuja kwa ajili ya kufanya ujenzi wao. Sasa hawa ni ndege wa kawaida ambao wana uwezo wa kuangalia plan, yani wanaweka plan, wanaweka plan, wanaweka plan. Unaona, kama wanaweka plan, wanajua kabisa kwamba wakienda kwenye nyumba ambayo haijaisha ni kwamba hawawezi kupata makazi mazuri, Au ni ndege wadogo. Wewe ni nani ambaye hauwezi ukawa na plani? Kwa hiyo lazima na wewe uwe na plani. Plani inakusaidia kwamba uanze na nini, uanze na nini na uweze kuweka kipaumbele cha kwanza. Kwa mfano mimi mwaka huu nilipanga ya kwamba nitakuwa na safari ya kuelekea Marekani, okay? Na nikajua kabisa kwamba nikimaliza safari yangu ya Marekani nitakuwa na safari ya Misri, lakini pia Uturuki, pamoja na Israel, okay? Unaona, pamoja na Israel, pamoja na Israel. Kwa hiyo sasa hiyo ilikuwa ni mipango au ni plani. Kwa hiyo nikisha kuwa na malengo kama hayo, maana yake hiyo ni plani ya kwamba ndani ya mwaka huu nitakuwa na ziara za maeneo makuu hayo niliyokutajia. Sasa ukiniuliza mpaka huu mwezi wa saba ya kwamba je, umetimiza lipi na lipi, nitakwambia nilianza na la Marekani, nikafanya process zote, nimemaliza hilo, nikaanzisha tena plani nyingine kwa ajili ya kutembelea mataifa mengine ambayo yamebeba historia kubwa sana ya Biblia. Kwa mfano kama Uturuki, Uturuki imebeba historia ya makanisa saba ambayo unayasoma kwenye kitabu cha Ufunuo. Na ndani ya Biblia Uturuki inatamkwa kama Asia ndogo. Kwa hiyo Misri imebeba historia kubwa, mapiramidi ambayo yalijengwa na wana wa Israeli, unaona. Lakini kuna bahari ya Shamu, kuna mlima wa Sinai ambako Mungu alimpa sheria na amri Musa, unaona, akiwa katika mlima wa Sinai. Kwa hiyo ule mlima wa Sinai uko pale Misri. Kwa unapokwenda kuna mlima wa Sinai, lakini pia kunayo mapiramidi ambayo kwa uwezo wa kawaida kubeba yale mawe ambayo ni mfumo wa matofali, kama sio Mungu asingeweza kujenga pale, unaona. Lakini pia Misri pale kuna historia kubwa, bahari ya Shamu ambayo ilifunguka na wale Wayahudi wakawa wamepita katika bahari. Kwa hiyo ukienda pale utajipatia historia kama hiyo. Ni Misri imebeba historia kubwa. Kwa hiyo Uturuki imebeba historia kubwa, lakini pia sasa Israeli pia imebeba historia kubwa sana. Kwa hiyo sasa usipokuwa na malengo, usipokuwa na malengo ina maana ya kwamba utakuwa ni mtu ambaye haujui ya kwamba unatoka wapi na unaenda wapi. Watu wengi wanajiuliza sana maswali. Watu wana mipango mingi. Kuna rafiki yangu mmoja akawa ananiambia, mimi nina kipaji cha kuimba ndani yangu, lakini katika hichi kipaji cha kuimba ninasubiri siku nitakapopata vyombo. Nikipata vyombo, kwa maana yake nitaanza huo uimbaji. Lakini nikawa nimemwambia hiyo ni wrong statement, yani ni unawaza nje.
Unachotakiwa kufanya kama wewe ni mwimbaji, unatakiwa kuanza kuimba. Ndio maana kwa wewe ambao unatumia mitandao ya kijamii, utaona kabisa kwenye TikTok, Instagram, lakini ukiingia YouTube, mpaka kule Twitter, utaona kuna vijana wengi sana wa Kiafrika, wengine wanafanya shooting. Ukiangalia zana walizonazo katika zile shooting ambazo wanazifanya, utaona kabisa kwamba ni miti, hawana vyombo, wengine wanatumia makopo, lakini zile talent walizonazo ndani yao wanapofanya, ina maana ya kwamba wanaonyesha ni nini walichonacho. Na kuna kundi la watoto yatima pale Uganda pale, watoto yatima walikusanywa wale, lakini huwa wana dance, wana dance. Wewe kudansi unaweza kuwa unaona ni aibu, lakini hiyo kudansi, wale watoto yatima waliitwa kwenye talent show kwenye ukumbi mkubwa kule Australia, na wakaenda wakawa wamefanya vizuri sana. Kwa mfano kama unaangalia maeneo kama haya, unaweza ukakuta kama vile kuna majengo kama hivi, lakini pia unaona kuna boat kama hizi. Hawakuanzia tu kutengeneza magorofa au hawakuanzia tu kutengeneza hizo boti, hapana. Ni kwa sababu walikuwa na malengo, wakaanza na vitu vidogo. Katika kuanza na vitu vidogo, leo tunaziona kama hizo meli, kama unavyoona hiyo boti, lakini unaona pia majengo kama haya. Lakini ungekuja hiyo miaka, haya maeneo haya, usingeamini ya kwamba je, hapa kunaweza kuwepo na magorofa au kwa hiyo miaka kwamba leo tunaweza tukawa na boti ambazo ni za kisasa kama hiyo, kwamba tunaweza tukatumia masaa machache kutokea Dar es Salaam kuelekea kama ni Zanzibar. Lakini kwa sababu ya watu kuwa na malengo, leo hii tunaona maendeleo na tunaona matokeo makubwa. Kwa hiyo mimi nakushauri uwe ni mtu wa malengo, uwe ni mtu wa malengo. Usikubali siku ikaanza bila wewe kujua unafanya nini. Shida kubwa ya watu leo, wana ndoto, wana maono, lakini hawaanzi. Hiyo tunasema lazima usubutu. Na mtu aliyesubutu, ninapenda sana mtu ambaye unaanza kitu lakini baadaye unaweza ukashangaa unaanguka tena. Umekopa fedha kwa ajili ya kuanzisha biashara, lakini matokeo ya mwisho ile pesa inakata. Lakini huyu mtu haachi, ananyanyuka tena, anaenda anatafuta pesa zingine, anaendelea. Watu wote waliofanikiwa ni watu wenye malengo, hawakukubali kukata tamaa wala kushindwa. Kijana umechumbia tu mara moja, binti amekukataa, au binti ulichumbiwa ukakataliwa na kijana. Sasa unakata tamaa. Unakata tamaa ya nini? Hautakiwi kukata tamaa. Maana yake wewe unatakiwa uendelee kustiki na kusimamia malengo ulionayo. Leo hii kwa upande wa Tanzania tuna klabu kubwa hizi za mpira. Kuna klabu ya Yanga, alafu na kuna klabu ya Simba. Lakini ukifuatilia historia hizi klabu kwa hizi zile miaka zilipoanza, kwa mfano mwaka wa 32 kama Yanga kule, au 35, Simba 36, unaona kabisa ya kwamba zilianza katika mazingira magumu sana, lakini leo ndo zimekuwa klabu ambazo zina ushawishi mkubwa Tanzania, lakini na pia barani Afrika na duniani zinagusagusa. Kwa nini? Ni kwa sababu walianza wakaanzisha timu katika mazingira magumu. Nafikiri watu wakati wao kwa walipi au walikuwa walipi vizuri, walikuwa kama wanajiburudisha. Lakini leo hii ni timu ambazo zinaingiza fedha nyingi, zinasajili watu ambao Wana viwango vya juu. Kwa hiyo ushauri wangu kwako ni kwamba uwe ni mtu mwenye malengo, lakini malengo ambayo yanatekelezeka. Usiweke malengo ambayo hayatekelezeki. Ni kitu kibaya sana kuwa na malengo ambayo hayatekelezeki. Lazima uwe ni mtu ambaye unaweka malengo ambayo kwa mfano, malengo ambayo hayatekelezeki ni malengo ya aina gani? Malengo ambayo hayatekelezeki ni yale ambayo haujaanza. Malengo ambayo hayatekelezeki ni yale ambayo hujaanza. Sio unasema kwamba labda inawezekana haya malengo ni makubwa sana siwezi kuyaweka au nini. Kila malengo huwa yanatekelezeka unapoyaanza. Kwa mfano, ukiangalia bandari yetu ya Tanzania, bandari ya Dar es Salaam, na utaona kabisa kwamba kuna vyombo vinazungumzia kuhusiana na habari ya bandari yetu. Lakini haikuanza hivyo kama unavyoiona kwamba unaona kuna mashine ziko pale, kuna hizo meli ambazo zinakuja kuleta mizigo hapo. Hapana, haikuanza hivyo. Unaona hivi. Kwa hiyo kama wasingeanza wavuvi wa majahazi, unajua wavuvi wa majahazi ndio ambao wengi wameanzisha hivi sehemu za vivuko na hata sehemu za bandari. Wavuvi wa majahazi ni wale ambao walikuwa wakibeba mizigo, kwa hiyo wanatafuta sehemu ya kushushia. Lakini baada ya mahitaji kuongezeka au mahitaji kuwa makubwa zaidi, unaona sasa hawa wavuvi wa majahazi wamesababisha tuwe na bandari na ziwepo hata meli ambazo zinaleta nini? Zinaleta hiyo mizigo. Ninazungumzia kuhusiana na habari ya kuwa na malengo. Malengo ya pange. Kuna malengo tunasema, kuna malengo ya muda mfupi, kuna malengo ya kati na kuna malengo ya kila siku. Yaani kila siku wewe unatakiwa ufanye nini. Kwa hiyo kama umeweka malengo yako lazima ujue ule muda. Ndio maana mwanadamu anaanza na umri 0 akiwa ndani ya tumbo, lakini miezi 9 tunaanza kumhesabu akiwa na miezi 9 ndani ya tumbo la mama yake. Baada ya miezi 9 anazaliwa. Akishazaliwa huyu mtoto amekaa ndani ya tumbo la mama yake zaidi ya miezi 6. Japo watu huwa wanaanza kuhesabu umri baada ya mtoto kuwa amezaliwa. Mtoto tunahesabu umri wake kuanzia nani? Kuanzia umri 0, manake akiwa ndani ya tumbo. Mtoto anaanza kubehave, yani anaanza kuchukua tabia za mzazi wake akiwa ndani ya tumbo. Ndio maana mama akikasirika anampelekea mtoto uchungu, unaona. Lakini mtoto akishazaliwa kama hivyo, maana yake huyu mtoto ataanza kutambaa, unaona. Lakini kabla ya kutambaa anabebwa. Akishabebwa kwenye mikono, anabebwa mgongoni, atakuwa anafungiwa nepi nini, lakini kuna wakati utakuja ataanza kutambaa. Akishatoka kwenye stage ya kutambaa ile, sasa na penyewe pana kazi sana, ndio mtoto anachungwa sana. Lakini baadaye atakuja kwenye stage ya kutambaa na baadaye ya kutembea. Na akitoka kwenye stage ya kutembea atakuja kwenye stage ya kukimbia. Na akitoka kwenye stage ya kukimbia ataanza stage ya kuanza elimu au masomo. Lakini akishatoka kwenye hiyo stage ya elimu ataingia kwenye stage ya kuanza kufanya kazi, anaanza kutegemewa tena. Akitoka kwenye hiyo stage baadaye atakuwa ni mtu mzima ambaye atakuwa na watoto, atakuwa na wajukuu, atakuwa na mali nyingi. Kwa hiyo malengo ni lazima uwe nayo, kama Mungu alivyoweka stage Kwenye maisha ya mwanadamu, ya kwamba unaanza ukiwa ndani ya tumbo, unazaliwa, unaanza kwa kubebwa, unaanza tena kutambaa. Kwa hiyo ndugu yangu, uwe ni mtu mwenye malengo, lakini katika malengo yako jipangie kuwa unatimiza lengo moja moja. Anza. Nawapenda sana watu wa magharibi. Yes, tukiwa magharibi, hizi nchi za Ulaya, utaona ni watu ambao wana malengo ya muda mrefu sana. Kwa mfano, wao wanaweza wakapanga ya kwamba nitaenda Afrika kutembelea Afrika, labda visiwa vya Zanzibar, au nitaenda mbuga za wanyama Serengeti, au nitaenda kupanda mlima Kilimanjaro. Anakuwa na malengo ya kwamba mwezi wa 12 mwaka 2023 nitaenda Tanzania kutembelea vivutio. Unajua Tanzania imebarikiwa, ina vivutio vingi sana. Kwa hiyo anaanza kuiandaa safari yake. Ile kuandaa ndio kuwa na plani sasa. Unaanza kuyakata yale malengo. Yaani usisubiri tu kwamba ikifika mwezi wa 12 eti ndio utaanza kutalii. No, lazima aanze kutunza nauli, lazima aanze kuweka booking za hoteli, lazima aanze kuweka gharama ya usafiri wa ndani, lazima aanze kuweka bajeti ya chakula. Hiyo ndo yuko kwenye utekelezaji wa nini, wa lile lengo ambalo analo la muda mrefu, kwamba mwezi wa 12. Sasa wewe unataka ukurupuke, ifike mwezi wa 12 ndio unataka uanze utalii au uanze kusoma. Utakuwa too late, kwa sababu kila siku inapokuja inakuja na bajeti yake, inakuja na majukumu yake. Kwa hiyo uwezi ukapata majukumu ya mwezi wa 12 mwezi wa 12. Ili uweze kufikia lengo la kufanya utalii au safari zako, lazima uanze sasa Januari. Unaanza kusave kidogo kidogo kwa ajili ya nauli, unafanya booking kama wenzetu wanafanya kwenye mashirika makubwa ya ndege, booking za muda mrefu. Kwa hiyo wanatumia safari mwezi wa 12 simple. Ndio maana unaona kuna wazungu wengi wanakuja Zanzibar, wanakuja Kilimanjaro, wanakuja Serengeti. Ni kwa nini? Wamesave. Afu wanalala kwenye hoteli kubwa ambazo wewe kila siku unaziangalia kwa macho, unapiga nazo picha. Kwa nini? Ni kwa sababu ni watu ambao wanaweka plani katika kutimiza malengo yao. Lazima uyakatekate malengo. Malengo unayakatakata kwa hizo huo muda ambao nimekuambia. Sasa ukipanga malengo ambayo yatagharimu muda, kwa sababu malengo yamefungwa ndani ya muda, labda muda mrefu, mpaka labda ufikishe labda miaka 10 au miaka 20 ndio utimize jambo fulani. Aoni ya kwamba ndugu yangu utakuwa ulishazeeka. Ndio maana huwa namchekesha mke wangu, namwambia hivi, kupata gari tukiwa wazee, hilo gari litakuwa lina maana. Kupata fedha ambazo unaweza ukasafiri kwenda nchi za mbali, kwa mfano unaenda bara la Ulaya au unaenda Asia. Sasa ukiwa mzee mwenye miaka 70, kwanza hata utumbo huku unakuwa umeshalegea. Ukikaa ndani ya ndege unaona kama vile unataka kuutapika utumbo. Mimi nina marafiki zangu watu wazima, sio kwamba hawapendi kusafiri, wanapenda, lakini umri hauruhusu. Kwa maana vijana, nataka niwashauri, wewe ambao umepata neema ya kumtumikia Mungu, hebu mtumikie kwa nguvu, kwa sababu sasa hivi wewe ni kijana, una uwezo wa kufunga ukapiga tatu kavu au ukapiga siku 40, 30. Lakini nataka nikwambie, ukishafikisha umri mkubwa eti useme sasa ndo mimi nitaanza kufunga sijui na nini, nakwambia hivi utaona mfungo ni kama unakupeleka kufa. Sasa ukishazeeka kila kitu kinagoma. Kwa hiyo ndugu yangu, lazima uwe na malengo ya muda mrefu, lakini pia lazima uwe na malengo ya muda mfupi. Anza malengo yako sasa, anza malengo yako sasa. Wote waliofanikiwa walianza, walianza. Wote waliofanikiwa unaowaona walianza. Usichoke. Kama ni huduma, uko peke yako, nenda Kwenye huduma, toa viti, hubiri, shuhudia. Usisubiri eti kuna watu watakuja sijui nini. Hapana, watu ni wewe. Kwa sababu hayo malengo yanakutegemea wewe. Wewe ndo mtu wa kwanza. Unaferi kwa sababu unasubiri sana watu. Ngoja nikupe kisa kimoja ambacho kilitokea miaka kadhaa. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Aruni. Alikuwa na kaka yake anaitwa Musa. Sasa huyu bwana aliachiwa kundi pamoja na Musa. Musa akamepanda mlima wa Sinai kwenda kuomba. Sasa yeye ameachiwa pale. Baada ya kuwa ameachiwa, kumbe jamaa akaamua kutengeneza nini? Akaamua kutengeneza kitu kinachoitwa ndama, sanamu ya ndama. Watu wakawa wanaabudu, wanaworship ndama. Musa yuko mlimani, anajua ameacha kundi kwa mtu sahihi. Kumbe mtu mwenyewe anawaabudisha watu ndama. Kwa nini? Ni kwa sababu Musa alikuwa tegemea watu. Kufanya na watu ni sawa kabisa. Yaani usiwe ni mtu wa kung'ang'ania kufanya vitu wewe peke yako. Lazima uwe ni mtu ambaye unawaamini watu, kwa sababu unapokuwa na malengo makubwa yatawataka watu. Kampuni kubwa, huduma kubwa, lazima utawataka watu ambao wanatakiwa kukusaidia katika kuyatimiza hayo malengo, unaona. Kwa hiyo sasa, kitu cha msingi ni kwamba utawaamini hao watu na utawapa majukumu, lakini nataka nikwambie, anza wewe kwanza. Anza wewe kwanza. Kabla ya watu wengine kuja, unatakiwa uanze wewe. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa haya maelekezo ambayo nimekupa. Amen. Yes.